God, don't give up on me yet. I know I'm not your best bet, but I'm trying. Don't give up on me yet.
36. Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ile ya 8 aya ile ya 36.
Neno la Mungu linasema, basi mwana akiwaweka huru,
Ndiyo. Basi mwana akiwaweka huru
mtakuwa huru kweli kweli.
mtakuwa huru kweli kweli. Basi mwana akiwaweka nini? Huru, mtakuwa huru kweli kweli. Maana yake hatupati uhuru pasipo kuwepo mwenye kutupa uhuru. Na kama anasema mtakuwa huru kweli kweli, maana yake tulikuwa watumwa kweli kweli kweli. Yuko aliyetuweka utumwani, yuko aliyezuilia uhuru wetu, yuko aliyetufanya tuwe watumwa. Tumsifu Yesu Kristo, wana wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa hiyo Yesu anajaribu kusema kwamba kama mlikuwa watumwa kweli kweli, mimi nimekuja nataka nikuhakikishie ya kwamba Yesu akisema utakuwa huru, wakeshe wasikeshe, wapambane wasipambane, alilolisema amekwisha lifanya nini? Lisema litatimia kwa mtu, litatimia. Hakuna awezaye kumzuia Yesu kufanya anachotaka kukifanya. Na ndio maana amesema mtakuwa huru kweli kweli. Maana yake uhuru huu anaosema Yesu ni zaidi ya uhuru wa kawaida tunaoufahamu, ni uhuru wa viwango vya juu. Na ndio maana ameliongelea kwa nini? Kwa msisitizo kwamba mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli kweli. Maana yake ataondoa hofu. Kuna watu hawajafungwa lakini wana hofu. Kuna watu hawajafungwa lakini wana mashaka. Kuna watu hawajafungwa lakini hawana amani. Kuna watu hawajafungwa lakini hawana furaha. Kila siku ni afadhali ya jana. Yesu anataka kutuondoa mahali hapo. Nasema hivi, Yesu anataka kutuondoa mahali hapo. Sijajua umejipangaje, sijui jinsi ulivyojiandaa. Amina takatifu. Naona kama tuko nje ya muda sana, twende moja kwa moja kwenye kipengele cha leo. Kipengele cha siku hii ya leo kinasema hivi, anasema muujiza wa jana ni daraja kwa jaribu la kesho au la leo. Unaweza ukaandika leo au kesho. Mungu jana ni daraja la kuvuka juu ya jaribu linalokusumbua siku ya leo. Jambo jema ulilotendewa jana ni daraja ya jaribu linalokusumbua leo. Tukisoma Zaburi ile, Zaburi ya 77 na ule mstari wa 11. Zaburi ya 77 mstari wa 11.
Nitayakumbuka maneno ya Bwana, naam, nitayakumbuka maajabu yako ya kale.
Tafuta Kiswahili cha Iringa. Hiyo ni Iringa. Tafuta cha Iringa tuone. Zaburi ya 77 mstari wa 11. 77:11.
Tasoma.
Ndiyo,
Nitayakumbuka matendo ya Bwana,
nitayakumbuka matendo ya Bwana,
naam, nitayakumbuka maajabu yako ya kale.
nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema atayakumbuka matendo ya nani? Matendo ya Bwana. Hebu ngoja nione hapa anavyosema. Nitakumbuka matendo ya Bwana, naam nitakumbuka. Yes, ni hivyo hivyo, maajabu yako ya kale. Nitakumbuka maajabu yako ya kale. Kwa nini anasema nitayakumbuka haya maajabu yako ya kale au maajabu ya Bwana? Na anasema ya mambo yaliyofanya nini? Yaliyopita. Wakati anasema nitayakumbuka maajabu ya kale, ni wakati yupo kwenye kipindi kigumu, ana maswali yasiyokuwa na nini na majibu, anatafuta ni nani atakayenisaidia, haoni. Kwa nini anayatafuta yale ya zamani yamsaidie kutambua ya kwamba kama juzi alinivusha, kama juzi pale nilishindwa kuvuka peke yangu, alafu nikamtafuta yeye akanishika mkono akanivusha ng'ambo ya pili, hata hili la leo haijalishi ninaliona ni kubwa kiasi gani, yule aliyenivusha jana, madamu hajafa, madamu anaishi, na leo atanishika mkono atanivusha tena. Huyo ndiye Mungu ambaye Daudi anamtumainia, na hili ndilo neno ambalo leo Mungu anasema nasi kwamba kama kuna jambo jana, kama kuna jambo juzi, Mungu alikuwa amenivusha, na leo nimekutana na jaribu lingine, ninao uhakika yeye aliyenivusha juzi leo pia atanivusha. Amina watakatifu. Ndio maana anasema zikumbukeni ajabu ajabu na fadhili zake. Alo, alo, alo. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kwa nini anasema nitayakumbuka hayo mambo ya kale? Ni kwa sababu hiyo kale anayoisema, hiyo siku iliyopita, lile jambo lilikuwa ni zito, halikuwa na majibu kama lisivyokuwa na majibu analolipitia leo. Alo, alo, alo. Unajua watu huwa wanasema wanadamu tumeumbwa kufanya nini? Kufanya nini? Kusahau. Kwamba jana nilivushwa kwenye jambo gumu, yule aliyenivusha jana ninamsahau kwamba na leo anaweza akafanya nini? Akanivusha. Hii ndio shida. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia kuna tabia ya kumpimia Mungu kwamba Mungu anaweza hili na hili afanye nini? Hawezi. Ndio maana Wayahudi wale aliowachagua Yesu kwamba wawe wafuasi wake, wakafika mahali wakasema, huyu ni nani? Hata maji na nini na bahari, upepo nani na bahari, vinafanya nini? Vinamtii. Ni kwa sababu walimwekea mipaka kwamba Yesu anaweza kulisha watu pasipokuwa na chakula, lakini hawezi kutuliza nini? Dhoruba. Sijui kama ninaongea na mtu, ninasema na mtu. Amina watakatifu. Haya mambo si kwamba yalitokea kwa wale tu, hata kwetu yapo. Kuna jambo ukikutana nalo unaona hili Mungu hawezi, hili hawezi. Sio kwamba utalitamka kwa watu, ila moyo wako utakuwa unaongea ndani, unasema hapa Mungu hawezi. Alo, alo, alo. Kama unafikiri mimi mwongo, ukikutana na Sara njiani kamuulize. Kamuulize Sara mke wa nani? Wa Ibrahim. Alicheka waliposema mwakani majira kama haya Sara atakuwa na mabadiliko, atakuwa anapakata mtoto kwenye mikono. Sara akasema, Ibrahimu, nawe na huyo Mungu wako hamjielewi. Akacheka. Tena alicheka akiwa jikoni.
Alafu akamwambia Ibrahimu, mke wako mbona anacheka kule, na kicheko anachotucheka ni cha kebei, yaani anatuona kama wajana. Kumuuliza Sara alikataa, sijacheka. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Alicheka kile kicheko cha kebei ambacho Waswahili wao wanasema ni kicheko cha nini? Cha dharau. Kuonyesha kwamba hili jambo kama yani mmekuja kutuliwaza, mngetuliwaza kwa jambo lingine, sio hili. Hili limeshashindikana, haliwezekaniki. Lakini hapa anasema nitayakumbuka mambo ya nini? Ya kale. Nisomee pia Zaburi ya 105 na ule mstari wa 5. Baada ya hapo tanisomea Korinto wa pili sura ile ya kwanza. Zaburi ya 105 mstari ule wa 5. Ndio.
Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya.
Anasema zikumbukeni ajabu zake alizozifanya. Amina. Ni kama anaongea na kundi la watu fulani, si ndio jamani? Anaongea na kundi la watu fulani kwamba zikumbukeni ajabu zake alizozifanya. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naomba kuuliza, kuna mtu amewahi kutendewa hapa na Mungu muujiza wowote, jambo lolote ambalo hakutegemea? Usiseme wengi, usiwasemee wenzio. Amina. Wengine na maana hawakutendewa. Amina watakatifu. Kweli hapa kuna mtu hajatendewa na Mungu ambaye hajatendewa kabisa? Anyoshe mkono juu. Usiogope kama kweli Mungu hajafanya nini? Hajakutendea tangu naingia kwenye hii neema ya wokovu. Nyosha mkono wako juu kama hajawahi kukutendea. Sasa mimi wengine siwaelewi. Kwenye kutendewa hawapo, kwenye kutokutendewa hawapo. Unajua kwa Mungu hakuna kusema mimi niko katikati. Yaani huwezi ukasema kwa Mungu mimi niko hapa. Aidha uwe hapa au hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tuachane na hilo. Kama Mungu amekutendea na una uhakika kwamba Mungu kuna jambo fulani, yani huwa linakuja kwamba mahali pale kama si Mungu nisingevuka, na unakumbuka kabisa kwamba ni Mungu alifanya kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia ngapi? Okay. Lile jambo umelitumiaje kwa swala linalokusumbua leo? Limekusaidiaje? Au limebaki tu kwamba ni historia kwamba Mungu alifanya basi amepita? Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Mimi nauliza swali. Hilo jambo limekusaidiaje kwa mapito unayoyapitia leo? Kama ninakupa hivi tafakari ndogo, limekusaidiaje? Kwa sababu hicho ndio chanzo inawezekana cha watu wengi kuteketea, kuangamia. Wana tena mengine si tu kwamba ukiwa umeingia kwenye neema, kuna watu tumetendewa mambo makuu hata kabla hatujaingia kwenye neema ya wokovu. Uongo kweli? Yapo mengi. Mimi nitakayokuungulia kwenye kigeto, vile vijumba vya ujana vile cha nyasi nimejenga hapo, eti na mimi nataka kuishi kivyangu vyangu. Acha moto unikomeshe. Tumsifu Yesu Kristo. Kabisa. Nani amewahi kujenga vile? Sasa wale watoto wa mjini hawajajenga hivi. Vijana wa mjini hawajajenga. Vile wengine vijijini humo wanajenga vya matofali yale mabichi, wengine wanajenga vya mianzi, wengine vya miti.
Si ndio jamani? Alafu ndani unabandika nini?
Magazeti.
Magazeti. Erasmus, umewahi kuviona? Sijaviona hivyo. Amina. Unabandika nini? Magazeti. Yale ya zamani yalikuwa yanatoka makubwa, mapana kabisa hivyo. Sio tu juu na pembeni humu ndo mapambo. Sasa bwana, si nikawasha koroboi. Si nimelala. Kile kigazeti kikadaka nini? Moto. Tumelala humo mimi na mwenzangu, nakwambia kabisa. Ule moto umepanda kwenye kile mpaka pale juu, kikakamata nyasi. Mlevi aliyetoka kilabuni anasema wadogo wamo humu hawamo. Anakuja kucheki kikufuli, manake mlango umefungwa kwa ndani. Na kuanza kutuamsha. Tumeamka, moto umetanda chumba chote. Lakini hata kovu hakuna aliyeungua, hakuna aliyefanya nini. Unawezaje kuniambia kwamba Mungu hayupo? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nakwambia bila yule mlevi yule mke wangu tusingekutana. Hatungekutana wapi? Yeye mzima, mimi maiti. Sijui kama unaelewa. Wazima na maiti wapi na wapi? Amina takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nakwambia yule mke wangu amshukuru yule mlevi. Yaani hao wanamuombea hata huko aliko. Hatujui ni mzima au amekufa, amuombee. Alo alo alo. Alo alo alo. Kuna watu wako nyumbani mimi wananiita baba, lakini chanzo ni mlevi. Aliniokoa tukapata na watoto. Unasemaje? Nipe tano. Tumsifu Yesu Kristo. Ninachomaanisha si tu kuchekesha. Mambo ambayo Mungu aliyatenda jana, mambo ambayo Mungu aliyafanya juzi, yamenisaidiaje? Unajua shetani mimi alianza kuniwinda siku nyingi, akaona kuwa mfungwa haitoshi, si imeshindikana, nammaliza kwa moto. Lakini Yesu ni Bwana. Gereza alikunipata, moto haukunipata. Amina takatifu. Amina takatifu. Mimi nakwambia tena, mara nyingi watu ambao wametengwa kwa ajili ya kusudi la Mungu wanapita kwenye mapito mengi. Kubali kataa. Amina. Kwani Herode alimuua Yesu? Alimuua Yesu? Lakini alikuwa anatafuta vitoto vyote. Ndani yake anayemtafuta ni nani? Sijui kama unaelewa. Amina. Lazima lile jambo limsaidie Yesu kukumbuka kwamba kama Mungu alinivusha kwenye mikono ya Herode, hata kwenye hili jambo lingine atafanya nini? Atanivusha. Yuko mtu mahali hapa, Mungu alikuvusha kwenye jambo ambalo hata jamii ilikuwa inashangaa, lakini Mungu anashangaa. Leo umefika mahali umekata tamaa kwa jambo dogo. Mimi ninakuambia simama tena, jipe moyo, simama tena, songa mbele, simama tena, endelea na safari. Kitu gani kimetokea? Aliyekuvusha jana yungali bado anaishi, anaishi. Zikumbukeni ajabu zake. Kitu gani kinakukatisha tamaa? Yaani vitu vidogo. Eti kisa amekosa kazi, basi kakata tamaa. Amekosa nini? Kazi. Amekata tamaa na kususa, amesusa. Hata nyumbani chakula hali. Sasa amekuwa mwembamba. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kule kuwa mwembamba sio kwa sababu ya chakula, kwa sababu kakosa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenye kusikia anafanya nini? Nasikie. Mungu wetu anaishi. Mimi nikianza kuangalia, yani nikitoa hapa shuhuda ninazo nyingi za kwangu mwenyewe, sio za watu. Siku nyingine niko kule Mtera. Nani anajua Mtera hapa? Huyo hapa. Mwingine yule kule. Amina. Niko kule Mtera. Tumepanda boti. Tunatoka sehemu moja wanaita Migori. Tunaelekea Masomolai. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu anashangaa. Tukafika sehemu fulani hivi katikati. Bwana Bwana.
Wimbi lilikotoka kama limetumwa, kama limetumwa. Wenye maboti kule Mtera wengi ni Wakerewe. Wakerewe ni wataalamu wa kwenye maji.
Kuogelea.
Sasa yule mwenye boti akaanza kulia. Okay, mimi kama yule mwenye boti yeye ndo namba moja analia, mimi nilizimia sikuzimia? Kwa sababu sisi tunamtegemea nahodha, si ndio? Anayeongoza ile boti, yeye ndo ameanza kufanya nini? Okay, sisi tunalia tena chali. Kwa hiyo nini kiliendelea kwenye boti hatujui. Nakuja tu kushituka huko ng'ambo ya pili, niko salama. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaongea kama story, lakini ilikuwa ni mtihani. Sio kwamba nilizimia, lakini tulianza kushusha mizigo yote tunatupa kwenye nini? Ile biashara ya Yona sisi imetukuta. Wewe unasimuliwa. Amina. Sijui mimi ndio ilikuwa chanzo cha kuzamisha ile boti, nafanya biashara za samaki. Yesu anataka nihubiri nini? Injili. Naenda wapi? Nimekimbia kwenda wapi? Ninawe. Nakimbilia wapi? Tarshishi. Nakwambia ukweli. Alafu si tu kwamba iliishia kwamba yale mawimbi yanapiga maji yanaingia mle ndani. Alafu zilikuwa ni zile boti za kizamani, sio hizi za saizi. Amina. Za kasia zile, unapiga kwa kasia. Mnatembea masaa 8 sehemu ambayo hata ungekuwa na pikipiki itatembea dakika 40. Nyie bado tu mnaenda. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya yale maji kuingia mengi, nazoa anakwenda anakwenda, ikafika mahali bwawa la Mtera lina visiki, kwa sababu sio bwawa la ni la kutengenezwa. Kaenda ikagonga kisiki. Kuna miti inaitwa mipingo au katiki, kagonga pale boti likatoboka. Kwa yale yanayopita juu ni mengine na yale yanayopitia chini ni mengine, na kisiki kiko hapo. Wewe bado tu ni mzima. Ukipona si ni muujiza? Ndio mimi hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama nitakumbuka yale mambo ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yangu, nawezaje kusahau? Kwa nini asinisaidie kutoka hatua moja kwenda hatua? Kwa sababu kama mwenye boti alilia, maana yake ni kwamba alishindwa, hakuwa na mbinu mbadala ya kutusaidia. Lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi alitutoa mahali pale, akatuvusha, akatupeleka upande mwingine. Ni kwa sababu kuna watu Mungu alikuwa na kusudi nao. Kwa sababu Mtera nimeshuhudia watu wanakufa kwenye maboti, sio mara moja, sio mara mbili. Na mimi nimeenda sio mara moja, sio mara mbili, na leo niko mahali hapa na chapa Injili. Lazima kieleweke. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya. Wewe ni mama uliponea leba, umeingia kule ndani, kuna watu wamekufa, lakini wewe umetoka na mtoto wako ametoka. Huoni kwamba ni maajabu? Huoni kwamba ni neema? Alafu nasema Mungu amenisahau. Angekusahau ungefia leba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mungu ni mwema. Lakini kuna wengine hapa kwenye ajali. Wako hapa watu walipona ajali ya Bukoba. Sijui kama naongea na mtu. Kama Mungu alikuokoa kwenye ile ajali, analo kusudi. Maana hata anataka lile jambo, ule muujiza uutumie leo hii kama daraja liweze kukuvusha kwenye jambo linalokusumbua. Na ninakuhakikishia mbele za Mungu inawezekana. Inawezekana. Ni vile tu sijapata nafasi kukaa chini nitulie na Mungu na kumlingana Bwana kwamba Mungu ni wewe, juzi ulinivusha. Kama ulinivusha juzi, na leo unaweza ukanivusha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Amina, amina watakatifu. Iko miujiza mingi ambayo watu tumetendewa. Yako mambo mengi. Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine wameondoka na mafuriko mahali unapoishi, lakini wewe umepona. Umepona.
Ni miaka 7 imepita tangu ulivyopona yale mafuriko. Lazima ujiulize swali, kwa nini Mungu aliamua kunitendea ule muujiza? Ni kwa sababu ana kusudi na mimi, na anataka ule muujiza utumike kama daraja kuweza kunisaidia juu ya chochote kinachonisumbua leo. Haya, ninaomba unisomee Injili ya Mathayo. Hiyo Wakorinto tuiache kwanza. Soma Mathayo. Mathayo 16 mstari ule wa 5 hadi wa 10. Injili ilivyoandikwa na Mathayo 16.
Neno la Mungu linasema, nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo, wakasahau kuchukua mikate.
Ndiyo. Hao wanafunzi wakasahau kuchukua nini? Mikate.
Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Yesu akawaambia, angalieni, jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
Wakaribisheni wao kwa wao, wakabishana wao kwa wao wakisema,
Wakabishana wao kwa wao. Wanasemaje?
ni kwa sababu hatukuchukua mikate.
Yaani hapa Yesu anawaza habari za mbinguni, wao wanawaza mikate. Amina.
Amen.
Wanawaza nini? Kwa sababu huko tunakoenda hatutamkuta yule kijana ambaye anatembeaga na mikate mitano. Kwa hiyo Yesu hatakuwa na kitu ambacho kitamsaidia sisi tuweze kupata nini? Chakula. Kwa hiyo lazima tuwe na mkate hata kama ni miwili, ili ndio iwe source ya kupatikana mikate mingi. Kwao wanalaumiana. Wewe ndio chanzo. Wewe nilikwambia ubebe mikate umeiacha. Na mwingine anasema sio mimi, ni wewe. Yesu anaangalia. Anafanya nini? Anaangalia. Na hapo wanaogopa kumsogelea bwana mkubwa, maana tusije tukapigwa nini? Makofi. Umeachaje mikate? Tunawezaje kufanya muujiza mwingine huko ng'ambo? Sijui kama naongea na mtu. Alafu Mose.
Naye Yesu akafahamu, akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi,
Naye Yesu akafahamu. Akawaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi?
enyi wa imani chache?
Shaka anachosema Yesu.
Kwa sababu hamna mikate?
Kwa sababu tu hamna mikate. Amina. Kwa sababu hamna nini? Mikate. Anasema ninyi ni watu wenye imani haba. Tunaposema watu hawakumbuki mambo waliofanyiwa juzi, sio kwamba hawakumbuki, watu wanakumbuka. Lakini linapofika jambo jipya, imani imekufa. Hawaamini tena kwamba aliyefanya juzi anaweza kafanya na leo, kwa sababu la juzi limefanya nini? Alafu tayari limeshaanza kuonekana ni la kawaida na ni dogo, lakini juzi lilikuwa ni kubwa, kwa sababu Yesu alisema sitaki niwache waende wasije wakazimia. Unafikiri wangeishia kuzimia? Wangekufa. Alo, alo, alo. Kwa sababu wale jamaa hawakula chakula siku 3. Lakini hawa jamaa wanaona lile la kulisha watu kule ni dogo. Imani imeshaporomoka. Kwa wanaona tunakoenda inawezekana ni mbali sana, tusipoenda na mikate mambo hayataenda. Halo, halo, halo. Yesu anasema enyi wa imani haba, watu wenye kusahau haraka, watu msiokuwa na matumaini. Kuna sehemu nyingine anasema nitachukuliana nanyi mpaka lini? Maanake anaongea na sisi. Kwa nini ile changamoto ninayopitia nimeipa nafasi kubwa kuliko Mungu? Halo, halo, halo. Au kwa vile labda nachekwa. Najua kuna wakati unapitia changamoto, jamii nzima ni kama inakucheka. Amina takatifu. Mungu anataka tusiwaangalie watu, anataka tumwangalie yeye. Endelea Mose.
Hamjafahamu bado wala hamkumbuki ile mikate mitano kwa wale 5,000?
Anasema hamjafahamu bado wala hamjakumbuka ile mikate mingapi kwa watu wangapi? 5,000. Maana yake mkate mmoja ulilisha watu wangapi? Watu 1,000.
Na change ilifanya nini? Ilibaki. Yesu anasema hamkumbuki, mmesahau. Kama niliweza kuwalisha watu 5,000 wakala mikate mitano wakashiba wakasaza, ni kitu gani nyie watu 12? Si walikuwa 12 na yule msaliti akiwa ndani yake. Alo, alo, alo. Alafu
Na vikapu vingapi mlivyoviokota?
ni vikapu vingapi mliviokota vya mabaki?
Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000?
Ile mikate 7 kwa watu 4,000 nayo mmesahau?
Na makanda mangapi mliyoyaokota?
Na ni makanda mangapi mliyaokota? Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. Mimi nakwambia hata kama juzi Mungu alikutendea ni muujiza, wewe unauona ni mdogo, lakini ile juzi ulikuwa ni mkubwa kwa sababu ulikuwa na shida. Amina watakatifu. Mimi niliwahi kuambia hapa siku moja, nilikuwa hapa. Hapa tupo kwenye mkutano. Na huyo mtu aliyefanya hicho kitu siku ile yuko hapa. Yeye atakuwa anakumbuka. Nina shilingi 500. Nawaza nitoe sadaka au nibaki nayo nauli. Sadaka watu wanaendelea kufanya nini? Kutoa. Foleni inafanya nini? Inasogea. Baadaye nikasema nitatembea kwa mguu. Ngoja hii 500 nikatoe nini? Tumemaliza ule mkutano tunaondoka. Mimi nimefika pale tunapotokea. Yule dada alikimbia mbio. Akasema Roho Mtakatifu ameniambia hauna nauli. Akanipa shilingi 10,000. Sikuomba, sikufanya nini, akanipa 10,000. Sasa Mungu anachotaka kutafuta ule muujiza wa kupewa 10,000 leo ninautumiaje kama daraja ya kuhakikisha nina solve tatizo ambalo ninaliona kwamba ni kubwa. Alo, alo, alo. Alo, alo, alo. Tumsifu Yesu Kristo. Amina, amina. Amina wana Mungu. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wangapi wanaelewa Kiswahili ninachoongea? Mungu anatutaka tubadilike. Hata kama mambo ni magumu, jipe moyo. Amini kwamba iko saa. Haijalishi majira yanasema nini. Endelea moyoni kumsubiri Mungu. Endelea moyoni kumtegemea Bwana. Endelea moyoni kutazama msalaba. Hata kama unaona majira yameenda, endelea tu. Biblia inasema wewe amini tu. Lakini wangapi sasa wanaelewa? Yesu anaachilia injili hapa, anatoka hapa hapa hapa, akifika pale anaanza kunung'unika. Kwa unaona Mungu anaachilia, lakini sisi wenyewe tunayapoteza. Tunayapoteza. Halo, halo, halo. Halo, halo, halo. Mungu ni mwema. Mimi najua Mungu anatusaidia. Umemaliza Mose? Amina. Ninaomba unisomee kitabu cha Samueli cha kwanza. Cha Samueli cha kwanza. Mambo yaliyopita. Sura ile ya 17 mstari wa 32 hata ile 37. Samueli wa kwanza 17 32 hadi 37.
Neno la Mungu linasema, Daudi akamwambia Sauli,
Linasemaje? Naomba usikilize vizuri sana. Daudi anamwambia nani? Daudi anamwambia nani? Daudi anamwambia nani? Sauli ni nani? Sauli ni nani? Mfalme na huyu Daudi vinaendana jamani? Ni mashariki na magharibi. Lakini Sauli na ufalme wake wote amefika mahali amekwama. Anatembea lakini amekufa. Anasemaje?
asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu.
Daudi huyu ameinuka, anamwambia mfalme, mfalme, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu nani? Alafu
Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
mimi Daudi nitakwenda kupigana na nani? Utaona kilichomsaidia Daudi kupata ule ujasiri. Alafu
Sauli akamwambia Daudi, Huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu,
Sauli akamwambia Daudi, Huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu, humjui. Hili ni jamaa linatisha.
maana wewe u kijana tu.
Angalia anachosema huyu Sauli, yaani yeye aliyeshindwa, alafu anamfanya na mwingine afanye nini? Hii ndio tabia tulionayo kwenye jamii, kwamba wewe kwa hapa ulipofikia kweli utavuka wewe hapa, hii biashara utafanya hii, angalia mimi nimeshindwa. Sasa kama umeshindwa ni mimi. Amin. Watu wa namna hiyo siwasikilizagi mimi kama mimi. Mtu akishasema yeye ameshindwa, mimi naziba masikio, naziba la huku, napiga sote, kuna la huku, napiga sote, na chanja mbuga, kwa sababu najua aliyeanguka nataka kumwangusha mwingine, wasaidiane kupotea. Sasa mimi siko tayari. Naweza nisimjibu, lakini vitendo.